Tumeona kwa zile timu tano za juu Simba Sports Club ya Tanzania yupo, lakini kwa nini anaanzia katika hatua ya kwanza?
Yes. Simba. Swali zuri sana Salama. Swali zuri sana Salama. Ni kesi ambayo haipishani kidogo na ilivyokuwa kwenye shirikisho, japo shirikisho alizitenga timu sita. Kwenye Champions League msimu huu timu ambazo zimekuwa registered, zimesajiliwa moja kwa moja kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ziko timu 62 Salama. Ingekuwa ziko timu 64 zingekuwa zinaweza kugawanyika kwa mbili kwenye hatua ya awali, zimebakia timu 32 kama ambavyo ndio hatua ya mwisho kabla ya makundi. Lakini kwa sababu ziko timu 62, ukizitazama vizuri, ukisema uzigawanye kwa mbili, kwa maana ya mechi moja kuwa na timu mbili mbili, zitabakia 31. Maana yake ili upate mchakato wa kuelekea kwenye hatua ya makundi ni ngumu sana kuigawanya 31 kwa sababu ni namba witiri, wanasema ni odd number kwenye hisabati. Kwa 31 gawanya kwa mbili ni ngumu sana kupata jibu lake kwa sababu utapata 15.5. Lakini basi kwenye mchakato rahisi ikaangaliwa kwenye renki za ubora wa vilabu barani Afrika. Ukitazama Ahly anaongoza kwa sasa kuelekea msimu wa 2025-26. National Ahly Cairo Misri anaongoza, anafuatiwa na Mamelodi Sundowns Bafana Bastyle Masandawana. Sasa ukimtenga Mamelodi Sundowns na Al Ahly waende moja kwa moja second round, zinabakia timu 30 timu 60 kati ya 62 zilizoingia. 60 ukigawa kwa mbili kwenda kwenye hatua ile ya pili, unaongeza zitabakia timu 30. Ukija kuplasi na hawa wawili waliotengwa zinapatikana idadi ya timu 32. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kihisabati, is a mathematical case ambayo ilitakiwa ihusike pale kuweza kuzipata drafti sahihi ya timu 32 ambayo ni namba shufwa, even number inagawanyika vizuri kwa mbili na kuzipata timu kamili.
Asante sana mtaalamu wa hesabu Godlisten MURO. Ila hesabu sawa.
Ushaanza nongwa. Ah, nongwa acha.
Wakati huo timu za ligi ya mabingwa ni Mlandege ya Zanzibar, kutoka Tanzania hapa, Mlandege ya Zanzibar, Simba acha dhidi ya Gaborone United ya Botswana, halafu Yanga dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola.
Yes. Yeah. No.
Ukisikiliza tumezungumza na kiongozi wa Simba Abbas Ali, mratibu, anasema wameenda Botswana mara nyingi, lakini huyu ni mpinzani wa tofauti.
Yeah. Kabisa.
Simba amewahi kukutana kitu kizito dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana pia, lakini msimu uliopita tulishuhudia Coastal Union ikitolewa dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola.
Yes. Bravo Slimakis.
Yanga akutana na timu nyingine ya Angola, Simba rudi tena kule Botswana kwa mara nyingine.
Yeah. Na nafikiri COSAFA, ukanda ule wa COSAFA kusini mwa Afrika ndio imekuwa geti la Simba kuelekea makundi miaka nenda rudi, sio? Ni tofauti tu na msimu uliopita ambao alitumia geti la kaskazini kupitia Ahli Tripoli. Lakini kutokea nyuma huko Mbabane Swallows, ile chama ndo wanaingia Simba, walikuja hapo katikati wakina Primeiro de Agosto, Red Arrows, Power Dynamo, utakumbuka hata wakati wa Jwaneng Galaxy wenyewe, lakini bila kuwasahau juzi tu hapa Nyasa Big Bullets kutoka Malawi.
Red Arrows. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni geti ambalo Simba ndo wanalipitia sana kuelekea makundi. Msimu uliopita walipita kaskazini, wamerudi tena Botswana. Nafikiri Botswana imekuwa ikijitambulisha na timu bora kwa miaka hivi karibuni. Ukiachana na Township Rollers, kina Orapa hao, lakini unamzungumza Jwaneng ambao ni giant kwa sasa. Wameibuka sasa Gaborone United ambao ndo wawakilishi halisi, ndo watoto wa mjini pale mji mkuu Gaborone. Nafikiri inaweza kawa faida kwao Gaborone, wanaifahamu zaidi Simba kwa sababu Simba imeendelea kubakia kuwa miongoni mwa timu bora bora barani Afrika kwa viwango, sasa hivi ni namba 5. Kwa hiyo inaweza kuwa details za Simba Gaborone wanazifahamu kupita kiasi kuliko Simba walizokuwa nazo Gaborone.
Wanazo nyingi kuliko
Kwa hapo kikubwa mara nyingi kinatazamwa tahadhari kubwa ya kuelekea michezo ya aina hii, kwa sababu hapo ndipo huwa tunasema surprise nyingi zinatokea. Players wengi wa hizi timu ambazo hazina majina wanaona pale ndio supermarket.
ndio wanajiweka sokoni.
Yes, wako supermarket pale, bidhaa zao ziko kwenye kioo, watu wanatazama. Hii tunaweza tukaondoka nayo. Kwa hiyo ni sio mechi rahisi. Ukiona timu kutoka Botswana inashiriki kwenye Champions League, maana yake imeongoza, imeondoka ikiwa ni bingwa wa ligi kuu wa msimu husika. Kwa hiyo huwezi ukambeza, na bahati nzuri ni kwamba vilabu vingi vya Botswana wakufunzi wao kwenye mabenchi ya ufundi ni kutoka Afrika Kusini.
Hiyo unaweza kuona ile level ya makocha kutoka Afrika Kusini ama level ya uwekezaji wa timu za Botswana ni wachezaji Zambia, Zimbabwe, Afrika Kusini. Kwa hiyo huwa mimi naamini zinakuwa competitive kama timu za Afrika Kusini. Utofauti tu unakuwa kwenye quality tu ndogo ndogo zinazopishana na uwekezaji kwenye vilabu husika.
Tumalize na Yanga.
Yes, Yanga yeye anakwenda Angola.
Turudi Angola.
Angola sio sehemu nyepesi sana kwa vilabu barani Afrika. Wanatumia culture ya Kireno. Wareno ndo wametawala Angola.
Tunaona hata kwenye CHAN.
You understand?
Kimbia sana.
Kabisa. Na hata timu yao ile ya ujumla ya senior, wachezaji wa ndani wengi wanaitwa. Unakumbuka tukiwa chani mimi na wewe pamoja, wakina Neblu wale, kina Eddie Afonso unakumbuka vizuri, kina Gilberto.
Kabisa.
Ni wachezaji ambao wanatengenezwa kwenye ligi ya ndani. Sasa Yanga anakwenda kucheza na Wiliete de Benguela. Utaona hawa ndio walimaliza nafasi ya pili kwenye msimu uliopita pale katika ligi ya Angola maarufu kama Girabola. So si timu nyepesi. Imagine huko kuna kina Primeiro de Agosto, kina Sagrada Esperança, hao kina Bravos do Maquis. Kama wameweza nafasi ya pili, wana energy ya kutosha, wana commitment na wametuonyesha kwa kiwango cha juu.
Mimi ni kushukuru sana Godlisten.
Asante sana Salama.
Umekuwa ni wasaa mzuri kabisa kuwa pamoja.
Kwa hiyo naweza nikakimbia?
Unaruhusiwa. Mimi niko na Simba Oranga hapa, lakini wakati wewe unaondoka tukamsikie rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alikuwepo ama alifuatilia pia draw kwa karibu zaidi kile ambacho baada ya draw sasa yeye ana yapi, amekuwa na yapi ya kuzungumza. Huyu hapa na mzazi.
Tunamshukuru Mungu, draw imekwenda vizuri na katika hali ya kawaida tunapongeza pia kwa mara ya kwanza draw kufanyika Tanzania. Ni jambo kubwa kwetu kama taifa. Macho na masikio ya Afrika nzima yalikuwa hapa kwa ajili ya kutambua timu gani zitacheza na timu gani katika hatua ya preliminary round zote mbili, round 1 na round 2, lakini pia mashindano ya CAF Confederation na CAF Champions League. Upande wa Yanga tumeweza kuwajua wapinzani wetu na niseme tu katika hatua hii ya Champions League hakuna timu nyepesi. Unapoenda kucheza na mabingwa ambao wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika, definitely utakutana na timu ambazo ziko imara sana. Na niseme tu na sisi tumeanza maandalizi vizuri, maandalizi ambayo yatatupa nafasi ya kushiriki mashindano ya kwetu ya ndani tutakapofungua ligi, lakini pia mashindano ya hatua za awali za CAF Champions League. Tumejiandaa vizuri, tulianza na usajili na sasa timu imeshaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na mechi hizi ambazo zitakuja mbele yetu zitatukuta tukiwa tumeanza maandalizi na mechi za awali za hatua hii ya Champions League. Kwa hiyo ni niseme tu kwa uchache, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie baraka kwa ajili ya mashindano haya. Maandalizi ni mazuri, wachezaji wako vizuri na tunaamini technical staff pia iko vizuri. Tunaamini kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza kupeperusha bendera ya Young Africans na bendera ya Tanzania kwenye mashindano haya ya Champions League. Malengo yetu ni kufika angalau hatua ya makundi. Hayo ndio malengo ambayo tumeyaset katika msimu huu. Kila mtu anaweza kuwa na vision ya kwake tofauti, lakini sisi kama club tumeset hatua ya makundi ndiyo target katika msimu huu. Asante, nashukuru.
Ni rais wa Yanga huyo Engineer Hersi Said amezungumza, na kubwa ambacho nimeondoka nacho mimi kwenye haya mazungumzo ni kwamba malengo ya Yanga ni angalau kufika hatua ya makundi. Wala hajataka pressure, hajataka kuweka target kubwa kwamba robo mara nusu, ni hatua ya makundi. Pengine rais wa Yanga Hersi amezungumza hivi kwa sababu ya Yanga kuto kushiriki mara nyingi kwenye ligi ya mabingwa katika hii hatua ya makundi, Simba.
Amezungumza hali halisi na ndio ukweli kwa hivyo kwamba katika misimu mitano ama misimu sita ambayo ya michuano hii ya ligi ya mabingwa uliona Yanga hawakuwa wanafanya vizuri katika haya mashindano. Walikuwa bora katika michuano ya ndani, lakini katika kimataifa hawakuwa wanafanya vizuri. Na ndio maana pale mwanzoni nikasema kwamba Yanga walikaa kwa kipindi kirefu walivyoshiriki hatua makundi mwaka 1998 walikaa miaka 25 ndio wakaja tena kushiriki safari inayofuatia. Walivyoshiriki mwaka 98 walikaa mpaka mwaka 2022 23, 23 24 enzi ya Gamondi. Kwa walikaa misimu 25 ndio wakaja kushiriki hatua makundi. Baada ya pale tena wakaja tena msimu uliofuatia wakashiriki makundi. Kwa hiyo katika hii misimu yote ambayo toka hii michuano ianze rasmi kuitwa ama kubadilika kuwa katika mfumo wa makundi, Yanga walishiriki mara tatu, lakini hawakuwa wanafika hatua za mbali. Kwa hiyo ukiangalia wao walikuwa na muda mrefu Ni tofauti na timu nyingine ama watani wao. Wao katika misimu sita wamekuwa wanaingia robo kila siku, wanaifika makundi na wanavuka mpaka katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo wao target yao kwanza inaenda kwa awamu kidogo, kwamba katika ligi ya mabingwa target ya kwanza ni katika hatua ya makundi ambayo hawafiki mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Pengine kwa msimu ujao target yao inaweza kabadilika kwamba labda wanaanza kuitafuta robo sasa. So umeelewa? Kwa mfano Azam FC ukiwaambia target yao watakwambia sisi ni makundi.
Kwa sababu hajawahi kufika kabisa.
Ehe. Lakini kwa upande wa Yanga hawajafika mara kwa mara katika hatua makundi, ndio naanza sasa ku gain ile ubora katika hiyo hatua. Ndio maana ukiangalia msimu uliomalizika Yanga walishia makundi hapo hapo, walishindwa kuvuka kwenda robo finali. Kwa hiyo unamuelewa rais wa club kwa nini amezungumza hivi. Pengine wakifanya hivi kama misimu mitatu minne, hata msimu ujao target inaweza kubadilika ikawa ni robo sasa. Wakitoka robo wanaingia nusu. Kwa mfano Simba sasa. Simba Sports Club wao mwenyekiti yote akizungumza hapa, target yao ni ipi? Atakwambia nusu finali kwenye ligi ya mabingwa. Maana robo washafika sana.
Kwa sababu washacheza sana robo, washacheza sana hatua makundi. Yeah?
Wao hawezi kuamka wakasema nataka hatua ya makundi. Yaani inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo unaelewa wanaenda kwa stage ama step by step, na ndio kitu ambacho Yanga wameanza na plan hiyo. Akitoka hapo wanaweza kufika. Wakifika mbali zaidi ni sawa, lakini target inakuwa ni hapa. Unaweza kusema nataka nifikie hatua makundi kafika finali, inawezekana, ndio. Leicester City msimu huu anachukua ubingwa. Msimu unaanza kwamba alikuwa anataka nafasi za juu, lakini wakachukua mpaka ubingwa wa ligi kuu ya England. Yanga kipindi kile wanashiriki michuano ya shirikisho, target ilikuwa kufika finali, lakini wakafika mpaka finali. Kwa hiyo lakini lazima una ule mpango mama, nataka nifanye kitu gani msimu huu, lazima uwe na mpango kazi wako. Kwa hiyo kwa engineer ama rais wa Yanga Engineer Hersi Said, unamuelewa kwamba walikuwa na muda mrefu walikuwa wafanye vizuri katika michuano ya Afrika, michuano ya CAF kwa jumla. Kwa hiyo hivyo wanavyofanya basi makundi ni hatua moja wako, baadaye pengine msimu ujao wakaja na plani nyingine tofauti, labda kuitafuta robo finali.
Haya, wakati huo nikupe habari njema kutoka.